Hebu tutoke tukajionee kuna habari gani. Watu washajikusanya katika Alkaaba, wanasubiri waone nini, kuna kitu gani kinachoendelea.
أتسمعون يا قريش؟ هل تتركون أسافل مكة؟
Mnasikia nyinyi Makureishi, hivi kweli mnakubali kuachia wapumbavu wachache huu mji wa Maka? Hawa wapumbavu wachache tu mnaoachia huu mji?
نار ذات لهب.
Abu Lahabi anasema hawa watatiwa, kazi yao hawa ni tuwawekee moto, naru dhati lahabin. Abu Lahabi na mkewe wanasema hawa wachomwe moto hawa. Kwa hiyo plani iliyoletwa na mke wa Abu Lahabi, wamekusanya sasa kuni wauwashe moto, moto ambao mwanamke aliuita moto dhatu lahabin. Na hiyo ndio njia kuu ya kutokezea kwenye Alkaaba. Kwa hiyo wamewategeshia sehemu nzuri kabisa ambayo hapo lazima watapita.
أشعل.
Haya, uwashe sasa.
احموا رسول الله.
Jamani, kule ndio hivyo sasa. Hapa tukae tujiweke tumlinde mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtume ametengenezewa ukuta madhubuti kabisa ili kumkinga. Juu kuna kikosi maalum cha vijana, hao kazi yao ni mawe tu. Maana yake yani kama ingekuwa ile teknolojia ya mabomu ya machozi hapo sasa ndio ingekuwa ndio.
وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد.
Na hapo ndipo ilipoteremka sura Tabbat ya Abi Lahabi wa Tabba. Miangamia mikono ya Abu Lahabi pamoja na mkewe. Na wamepata hasara. Tabbat yada ilishuka hapo. Vijana wakasonga mbele tu, moto wakaupangua afu wakaingia. Ao. Lengo lao wafike pale pale katika Alkaaba tukufu. Baada ya kuona wameshapenya ukuta wa moto, kijana kamanda anaamrishwa lete vijana. Huyo ni kamanda ambaye alikuwa anaongoza kikosi maalum, kikosi cha kuzuia mambo ya ghasia na nini, zikishindikana vikosi vyote ndio kinaletwa hicho sasa. Naam, kwa sasa hivi sijui ndio kingeitwaje sijui. Kwa hiyo wanasakiziwa kikosi maalum hicho. Kimebeba submachine gani za wakati huo ambazo wewe ndio kama utakavyoziona hapo. Hao jamaa wamejishika, umbandui hata mmoja, wote wameshikamana. Wanakutana na askari mbele, wanawazuia wasivuke ukuta ule. Abu Sufiani anakuja kushauriana na bwana mkubwa mwenzie nini wafanye.
فليشهد العرب والناس جميعا.
Tunakwambieni nyinyi watu wote hapa.
القضاء عليهم يا أبا سفيان.
Abu Sufiani, watu wenyewe 30 tu hawa kweli ndio watusumbue sisi hapa. Watu 30 tu.
حتى لا يعلو شأنهم بين العرب.
أنتم تصدوننا عن حق الله عن بيت إبراهيم.
Nyinyi mnatuzuia sisi katika haki ya Mwenyezi Mungu. Hii nyumba iliachwa na Nabii Ibrahim pamoja na mambo yote yaliyopita, nyinyi mnataka kutuonea tu. Natoa ishara kwamba hao jamaa waziwiliwe. Bwana. Kwa hiyo maandamano yanafika pale walipokusudia katika Alkaaba tukufu, maandamano ya kwanza kabisa. Anapanda zaidi kufikisha ujumbe waliokusudia.
يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون.
Enyi makafiri wa Maka, hatuabudu ila kila hatuabudu mnachokiabudu nyinyi. Toe huyo hapo, anatolewa mara moja.
أوقفوا هذا الكذاب.
Hebu huyo hapo mkuu wao wa uongo huyo Muhammad huyo katikati yao hapo, kamateni kwanza, huyo ndo mkubwa wa fitina huyo. Jamaa, ndio hivyo, mtume tumlinde hapa, tuhakikishe hapa wala tufe wote kuliko mtume.
Kwa hiyo ilikuwa kinyang'anyiro katika kumgombania Mtume. Lakini kwa mbali anatokea mtu mmoja anaitwa Hamza. Huyu alikuwa ni mwanaume kweli kweli, si mchezo. Sasa pakapatikana kimya kimoja kizito kabisa. Makureshi wanasema afadhali, maana huyu jamaa ni komando, na Waislamu nao wanasema afadhali kwa sababu huyu jamaa hakubali mtu yote kudhulumiwa mbele ya macho yake. Kwa hiyo sasa wanakuja kuangalia, je, Hamza atakuja kumtetea nani katika makundi mawili yale pale? Jamaa linatisha, maana mpaka watu wote wanajipangua wenyewe kumpisha. Huyu anaitwa Hamza ibn Abdul Muttalib.
باسل ومغوار أنت يا أبا جهل،
Wewe Abu Jahali ndio wewe umewakusanya watu hapa, unaonea?
قاتل رجالا بلا سلاح.
Unataka kuwapiga watu hawana silaha yoyote hapa?
السفيه، ومن أسفه منكم؟
Wapumbavu hawa.
وأنتم
Nani mpumbavu? Nani mpumbavu?
مفتر وكذاب.
Yaani wewe Muhammad ni mpumbavu? Hebu kula kibao hicho kwanza. Kwa hiyo Abu Jahali ambaye alikuwa anaongoza operation yote amekula kofi moja, ameshuka chini.
منكم أحد؟
Na nyinyi hapa vipi mliobaki nyinyi? Kuna yoyote anaweza kusogea hapa?
أنا على دين محمد،
Si mimi nakutangazieni leo mimi niko katika dini ya Muhammad.
فليرد علي ذلك.
Kuna mtu anaweza kunirudishia chochote hapa? Basi hapo ikabidi kila mmoja na kona yake hapo, kinyemela kabisa. Kuna watu wengine wako ngangari namna hiyo, wanatisha. Hamza amesogea mpaka mbele ya mtume mwenyewe.
يا محمد يا ابن أخي، عندما أجوب الصحراء بالليل أدرك أن الله أكبر من أن
Ya Muhammad, kwa kweli mimi imenijia katika ndoto yangu usiku kabisa, imethibiti kabisa kwamba hakika Allah ndiye Mungu na ndiye mtukufu juu ya kila kitu chochote kile cha duniani.
الأسود اتبعوا دين محمد.
كلما زدناهم عذابا يزدادون قوة.
Kitu ninachoshangaa, kila tunapozidi kuadhibu basi ndio wanazidi sana kuwa na nguvu.
لا أدري
كيف برجل أمي جاوز 40 يهبط من جبل لا علم فيه ولا.
Lakini mimi nashangaa sana wewe Muhammad, eti mtu miaka 40, wala sio mtoto mdogo, eti anakaa milimani huko basi anaota ndoto mimi mtume. Na mimi nawashangaa kweli hawa watu wanaomfuata Muhammad, hamna lolote, umbea tu basi.
كيف نقاوم رجلا لا ندرك سر قوته.
محمد يعدهم بأنهار من خمر ولبن.
Lakini inakuwaje hawa watu wanaume wazima kabisa kumfuata Muhammad? Huyu Muhammad unajua anawaahidi watu eti peponi kutakuwa na mito ya asali, mito ya maziwa, basi ndio wanadanganyika na hiyo maziwa na asali, ndio wanamfuata Muhammad. Lakini wakati huo tayari kikosi maalum kinaendeleza operation kukamata.